Nataka niwaahidi kwamba serikali zao zote mbili zitafanya kila linaloweza kuwafanya wasome mpaka mwisho wa uwezo wao. Kwa nawapongeza sana vijana waliofaulu mwaka huu. Ndugu vijana wa CCM, tarehe 12 Januari mwaka huu Wazanzibari tunaelekea kuadhimisha kilele cha miaka 56 ya mapinduzi yetu ambayo yalipiganiwa na wazee wetu kule mwaka 1964. Mapinduzi ambayo yametuweka huru kutoka kwenye utawala wa kidhalimu wenye ubaguzi, mateso, dhiki na kuwanyima haki Wazanzibari. Utawala ulionyima furaha na amani katika nchi yetu wenyewe mpaka kufikia uamuzi wa kujikomboa kwa kufanya mapinduzi mwezi Januari mwaka 64. Ndugu vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunapozungumzia mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 64, maana yake tunazungumzia vijana wa wakati ule, vijana wa wakati ule ambao kwa sasa ndio tunaowaita waasisi au wakombozi wa nchi, ambao leo tunasikia kwa nyimbo nzuri na kuwaita mashujaa waliotukomboa. Pengine bila ya uamuzi wao wa kijasiri tungechelewa sana kuwa huru na kushika hatamu za uongozi wa nchi yetu. Sasa wao walifanya, wakatupatia uhuru wa nchi yetu, wakatukabidhi, vimekwenda vimekwenda, leo uko mikononi kwetu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa hapa ya kujitathmini na kuona tunayaendeshaje mapinduzi yetu. Ndugu zangu vijana wa CCM, kwa mnasaba huo, vijana wa sasa hususan vijana wa UVCCM mna dhamana na jukumu kubwa la kuyalinda na kuyaenzi mapinduzi kwa vitendo na kwa gharama yoyote, kama mlivyosema kwenye slogan zilizokuwa zinapita hapa wakati napokea mapinduzi, wakati napokea matembezi.
Saa 9 nataka niondoke.
Slogan zote zilizopita zilikuwa na ujumbe mzito. Sasa ni juu yetu vijana, au juu yenu vijana, mimi sio kijana tena, kuangalia tunayafanyia kazi vipi yale yote ambayo tumeyasema.
Kitambaa chako umeangusha chini, si umekiona?
Mgeni rasmi, matembezi ya mara hii yalikuwa ni ya kipekee na aina yake, ambapo watembeaji walitembea kilomita 130.7 na kuacha alama endelevu katika nchi yetu kwa kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa, ikiwemo ujenzi wa tawi la CCM Mungoni, ujenzi wa tawi la CCM Dunga Kiembeni, ujenzi wa taifa skuli ya chekechea Moga, utiaji wa fusi hospitali ya Donge, ujenzi wa tawi la CCM Mkanyageni, ujenzi wa maskani ya vijana jimbo la Kwahani, pamoja na usafi wa mazingira katika kituo cha afya kilichopo ndani ya jimbo la Chumbuni. CCM oye! CCM oye! Msonge rasmi, kauli mbiu ya matembezi ya mwaka huu ni jiandikishe leo, usingoje kesho. Ushindi ni lazima 2020.